Kikao ambacho kimefanyika hapa kimepata dosari mbili. Ya kwanza, tumepata changamoto forgery ya jina la Mheshimiwa Mshamu ambaye yuko nje ya nchi. Walishafoji, na mimi baada ya kufika hapa nilimwambia naibu kama mna quorum, hebu sasa mnaweza kuendelea. Kumbe hawakuwa na quorum. Kwa hiyo wakaenda kuendelea na kikao. Na baadaye nilifanya maamuzi ya kuingia kwa sababu najua usipoingia wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nikaingia kwenda kudhibitisha. Kwa hiyo tukaingia mimi na Mheshimiwa Boni, Mheshimiwa Kubenea na wengine kwenda kuliona lile. Lakini tukaona mimi nikasaini ili kwanza kupata uhalali wa kukaa kwenye kiti. Nikasaini na Mheshimiwa Kubenea akasaini na wengine wale ili kutokutoa hiyo na roho hawakusaini. Kwa hiyo sasa tulipofika kwenye level ya maamuzi, kanuni ya 84 ibara ndogo ya pili inasema meya ataondolewa kwenye madaraka na 2/3 ya wajumbe wa baraza. Mkumbuke kikao hichi kimeitishwa na 2/3 ya baraza. Kwa hiyo 2/3 ya baraza ndio inapaswa kuniondoa mimi. Kilichotokea hapa, na mmesikia naibu meya amesoma ya kwamba wajumbe wote waliohusika pale ni wajumbe 16 ambao wameunga mkono zoezi hili ni watu 13, na sisi ambao tumekataa ni watu wawili na mmoja alikuwa ametoka nje.